Nimeiona barua. Sasa anasema KKAM ni waasi. Nafikiri kama kweli hiyo barua ameiandika yeye, na sidhani, naamini yeye ni msomi mzuri mwenye elimu ya masters, hawezi kufanya barua kuandika kwamba hawa watu ni waasi kutoka KKKT. Kama ni hivyo, KKKT ni waasi kutoka kanisa Katoliki. Lakini kilichoniuma sana kwenye ile barua, kama ni yeye ameandika, anaposema kuna watu wanajitambulisha kwamba wao ni sawa na KKKT. Hakuna mahali tumewahi kujitambulisha kwamba sisi ni sehemu ya KKKT. Mimi naona hata kinyaa kujitambulisha kwamba sehemu ya KKKT, kwa sababu baadaye nilikuja kugundua kwamba KKKT wako maaskofu wazuri, lakini wale waliotumwa kuvuruga kazi ya Injili huku Mbeya na Songwe walifanya kitu cha kihuni kabisa, na ndio maana mahakama iliwaambia tokeni mkapatane huku, na hawajafanya kazi ya kupatana, hawajafanya kabisa kitu walichoamriwa na mahakama. Kwa mimi siamini kama yuko mtu kwenye KKAM ambaye anaweza kujitapa akasema mimi ni sehemu ya KKKT. Mimi nikwambie, nilikuwepo wakati maaskofu kina Mwakabana, kina Mengere, kina Bubelwa walipokwenda kumuona mkuu wa kanisa kwamba tuzungumze, alikataa. Sasa leo mimi mtu anayewakataa watu kama wale muhimu kama wale hataki kuongea nao, niseme mimi ni sehemu ya watu kama wale? Ni aibu, aibu na fedheha kwa yule bwana kusema kwamba kuna watu wanajitangaza KKAM kwamba wao ni sehemu ya KKKT. Hata kidogo. KKAM sio sehemu ya KKKT hata kidogo. KKAM ni KKAM na tunatofautiana hata mikazo ya kithiolojia, ingawa sisi wote watu wa KKAM tunakiri mafundisho ya Daktari Martin Luther. Huyu bwana kwa sababu yeye ni mwana mapinduzi, amefanya mapinduzi ya kihuni kabisa, kwa anataka kuiaminisha dunia kwamba mapinduzi yake ni ya halali. Sikiliza bwana, ndani ya Marekani kuna kanisa la Kiluteri, makanisa ya Kiluteri kama matano. Hata ndani ya Ujerumani usifikiri ni moja. Sasa huyu anafikiri Lutheran ni mali ya KKKT. KKKT imeanza hapa Tanzania, niseme Tanganyika, mwaka 1963. Kabla hapo hatukuwa na kitu kinaitwa KKKT. Ni umoja. Ulikuwa umoja tu. Sasa unaona huyu aliyepo anajaribu kuchonga chonga awe askofu mkuu na nini, kama atafanikiwa sijui. Lakini sisi hatuwezi kujiona ni sehemu ya KKKT hata siku moja. Na nilipokuwa namjibu nikamwambia kututukana namna hiyo ni kukosa adabu, ni utovu wa nidhamu. Yaani mimi niseme ni sehemu ya KKKT, yani afu mimi niseme mimi ni sehemu ya KKKT, siwezi kuwa sehemu ya KKKT.